Jupiter TV.
Michezo na burudani.
Kwa sababu mwakani sisi tutakuwa wenyeji wa AFCON.
Hapa ni kilele cha Temeke Jogging Viwanja vya Mwembe Yanga. Tumepata wasaa wa kuonana na Alhadi Musa, ana machache ya
Jogging Club ni sehemu muhimu ya kutengeneza hamasa ya michezo nchini.
Asalamu alaykum.
Wa alaykum salam. Hali yako?
Sasa tumekutana leo kwa wingi wetu huu.
Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kila baada ya miezi 3 tutakutana hivi.
Nasema
mpaka siku ya AFCON.
Wenzetu kwa baba season 2.
Kwa nini tunafanya hivi?
Ukiwa kama
Ni kutengeneza hamasa, watakuja wageni wengi.
Cha kuzungumzia juu ya
Lazima sisi wana michezo tuwe tayari na tutumie fursa hiyo kuitangaza nchi yetu.
Kwanza mimi kama Na furaha sana
Hatuwezi kuitangaza bila kujua hatua kwa hatua maandalizi yote ya AFCON mwakani.
Kubwa kama hili.
Sisi kama wadau wakuu wa michezo hatuhitaji kutumwa na mtu kufanya jambo lililo jema la kuhamasisha michezo.
wengi wa Temeke Kwanza linawaimarisha lakini
Nyinyi mtakuwa mashahidi, ni Jogging Clubs peke yake ambaye mzee, mtoto, mdada, mama tunakimbia pamoja.
Pamoja.
Tunaanza pamoja, tunamaliza Sasa kuanzia leo tunaanza kuhamasisha pamoja kuhusu AFCON.
kama tunavyojua ndio walinzi. Kwa hiyo wanapokuwa
na tutamaliza pamoja. Hapo vipi?
Katika kuelezana juu ya umuhimu wa
Sasa kituo kinachofuata ni mwezi wa 8.
Sisi
na Teja ndio mtatuongozea
vijana na tunaendelea kuwa vijana.
Sisi kama kawaida tutaanza maandalizi leo.
Tuendelee kuwahimiza vijana.
Tukimaliza mwezi wa 8, klabu inayotaka kutuandalia mwezi Novemba ije mapema ituambie, tutaiunga mkono.
amani, umuhimu Maana yake wanajenga
Kila baada ya miezi 3 tunakutana kuhamasisha AFCON mpaka mwakani AFCON itakapozinduliwa rasmi.
ni jambo jema sana
Asante sana.
Na limeniimarisha.
Asante sana Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya wa Temeke. Hapo hapo usitoke, kaa kwenye mstari, kuna jambo kidogo nataka lifanyike. Mheshimiwa Dasi, nataka kwanza ipokelewe risala kwa ajili ya jogging yetu.
katika jamii kwamba Mchezo ambao sio mzuri.
Asante mheshimiwa, ipokelewe risala. Nimeambiwa atasoma wakati wa mwisho tu kisha takukabidhi.
Kutoka Temeke Jogging hapa una kitu cha kuzungumzia juu ya swala hili zima?
Sawa, sawa.
Mazoezi si upotevu muda wa kuwa watu watakuwa wanajichunga, yani mazoezi hayo au mchanganyiko huo usiwapelekee kufanya yale ambayo hayatampendeza Mungu, lakini kwa maana tu ya kujipa nafasi ya kufanya mazoezi, hili ni jambo jema, wala ni jambo ambalo halina ubaya
kutoa misaada watu wenye uhitaji maalum,
kwa sababu kufanya mazoezi pia ni ibada. Mtu ukiwa goigoi, mtu mvivu, si jambo ambalo linampendeza Mwenyezi Mungu. Mungu anapenda mtu ambaye kawi, ana nguvu. Sasa huwezi kupata nguvu, huwezi kuwa imara kama hufanyi mazoezi. Kwa hiyo watu wafanye mazoezi, lakini pamoja na kuchunga yale ambayo Mwenyezi Mungu muumba mbingu na ardhi hayapendi. Kwa hiyo kama yapo hayo, kujiepusha nayo, lakini swala la mazoezi linabaki kwenye nafasi yake.
La leo kuadhimisha miaka 48 ya
Shukrani sana mheshimiwa, tukutakia kila la heri.
Ombi letu kubwa kwako ni kutusapoti.
Asante sana.
Jupiter TV.
Michezo na burudani.